Kwa kuwa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi si masuala ya kimuungano, lakini masuala ya mikataba ya kimataifa na masuala ya mikataba ya kikanda ni masuala ambayo yanahusika moja kwa moja na masuala ya kimuungano. Je, mtaishirikisha vipi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika matayarisho ya mfuko huo wa mazingira?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza pamoja na majibu mazuri sana aliyatoa Comrade Chiro, naibu waziri wangu, naomba kujibu swali la nyongeza la ndugu yangu Sumai kama ifuatavyo. Ni kweli swala la mazingira sio swala la muungano, lakini hata hivyo katika kipindi chote tumehakikisha masuala haya, kwa sababu mazingira hayajali mipaka. Tumehakikisha kutekeleza miradi mbalimbali upande wa Tanzania bara na upande wa visiwani. Ndio maana leo hii tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa ukuta kula Sipwese Pemba, lakini halikadhalika kaskazini A kuna mradi unaendelea. Hata hivyo katika mradi wetu wa ambao juzi mmeona tulikuwa na tukio kubwa sana la kupokea mwanamfalme katika nchi yetu katika mradi wa carbon credit, ambao jambo hili tumeshirikiana kwa kizuri zaidi. Kwa hiyo huku tunakokwenda sasa ushirikiano wetu unakuwa mkubwa zaidi, na hata katika vikao hivi vya awali ambao tumeandaa kuvifanya vyote tunashiriki kwa pamoja na ofisi ya makamu wa kwanza Zanzibar kule, kwa lengo la kuhakikisha kwamba mazingira tunashirikia yote kwa upana wake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo.